Mambo vipi mwanafamilia wa 2GEZA Online? Ni wakati mtatu tumekutana kupia taarifa zote ambazo kwanza trend kwa mitandao ya kijamii. Na hapa tupo na mwanadada Irene Uwoya, tajiri kama tajiri. Irene Uwoya bana, toka siku ambapo Aristote aliweza kuambiwa na Mange Kimambi, kwa sababu Aristote ndo chawa mkuu au chawa mkubwa wa mwanadada Irene Uwoya. Aristote bana aliambiwa na Mange Kimambi baada ya kuwa amesema kwamba jamani, alikuwa by the way, ilikuwa ni picha ambayo mwanadada Irene Uwoya alikuwa ameweka funguo mezani, lakini Aristote akasifia funguo kwa sababu kwamba jamani, mashabiki mmeona funguo ya mwanadada, mmeona funguo. Lakini Mange Kimambi akaja akamkosoa kumwambia Aristote, Aristote acha ushamba, watu washagaacha kutumia funguo za hivyo. Siku hizi watu hawatumii funguo, watu wanatumia remote, lakini pia watu washagatumia kutumia hata remote, wengine hawatumii, wanatumia vitu vingine kabisa. Kuna zile gari zinakuwa zina push to start, gari na wake inaondoka, unajua zile. Lakini bado kama kuna mtu anatumia funguo basi hapo hajawa na gari, unajua zile, bado hajawa na gari. Sasa Irene Uwoya bana ikabidi aweze kuposti, ameamua kuposti hapo kwenye page yake ya Instagram, akionyesha kwamba na yeye pia siku hizi bana maisha ni safi safi, yani funguo ambayo anaitumia sio ile tu ambayo mwanadada Mange Kimambi aliweza kumkosoa kumwambia kwamba funguo ambayo unatumia sivyo ni lock. Kwa hiyo ameshaamua kuwa anatembea na funguo na remote ya gari ili kuonyesha kwamba yale ambayo Mange Kimambi alikuwa anasema na mimi pia ninayaweza na ninayo, msinichukulie poa. Sasa kwenye page yake ya Instagram hapa ameweza kupost hiyo picha akiwa amependeza kweli kweli akiwa na gari lake, lakini pia akiwa ameshikilia funguo. Wadau wakaja wakaanza kumshambulia kweli kweli. Kuna huyu hapa kwanza sema kwamba yeye mwenyewe Irene Uwoya aliweza kupost hiyo picha akasema kwamba kumbe mtu akiwa hana pesa anakuwa na kisilani, halafu akacheka kweli kweli, halafu akacheka. Huyu akaja mwambia kwamba rich auntie, tajiri shangazi, wasema sio mimi rafiki yangu. Wasema kwamba Yesu Kristo anarudi, tubuni dhambi zenu mapema. Wasema sio tu kisilani na makasiriko ya hali ya juu anakuwepo nayo. Tena kila mtu unamuona ni adui yako, utazani ndio kasababisha wewe ukose hela. Wasema kwamba tajiri kama tajiri kwenye ubora wake. Lakini pia dada yetu akaja akasema kwamba akaposti na hiyo picha na akasema kwamba akajisifia kweli kweli kwamba jinsi ambavyo sasa hivi maisha yalivyo, mambo ni burudani kweli kweli. Chawa Aristote nakwambia bosi tajiri. Unasema kwamba naona toka Mange Kimambi akwambie unatumia funguo, umeamua kutembea na remote kutuonyeshea kwamba una gari nyingine. Tajiri tuache, tuko bize na paredi kwanza. Wasema tajiri wa sura, roho na kila kitu, na kupenda sana. Asema toto hilo mashallah, Mange Kimambi alikuumbua. Sasa hivi naona unamuonyeshea, unamlingishia funguo. Kweli bana, Mange anawabadilisha wanawake wengi wa Kitanzania. Anasema tajiri Bisho mwenye hela zake, sema nazingua ise. Na kuombea mema my sister, uko vizuri sana. Mungu akujalie uweze kufika mbali zaidi ya hapa. Wasi kwamba mwanasheria wangu akirudi nataka nikupe ushauri. Sema nilale na Gigi ama nionyeshwe paja la Irene Uwoya. Mimi tu nionyeshwe paja la Irene Uwoya. Wasi kwamba nyie nasikia mambo yamekuwa ni moto huko. Dada watu hana pesa. Ndo maana ameshapata danga jipya, anadanga kwa kasi kweli kweli. Huyo asema kwamba Irene Uwoya, naona sasa hivi mambo si mabaya, umerudi kwa kasi tena. Kwa hiyo ndo unamjibu Mange Kimambi kwa namna hiyo, unaamua kumuonyeshea funguo kwamba una uwezo na unamiliki funguo nyingine tofauti na ile ambayo alikuwa ameizoea yeye, si ndio? Wasema huna lolote, kiduku chako tunakijua, yani huna chochote cha kutulingishia, tunakujua nje ndani. Wasema kwamba sijajua tu mchuzi wako wewe dada, inaonekana ni mtamu kweli kweli. Sema wewe nawe umezidi uzuri bana, wapunguzie na wenzako basi. Kuna mastaa wengi ambao wanatamani kuwa kama wewe, lakini Irene ni moja tu. Kakaangu kakusevu kwenye skrini ya simu yake huku. Wasema superstar anayeng'ara, anametameta kweli kweli. Naomba kuwa hata mfungwa geti lako, maana si kwa uzuri huo jamani. Pendeza sana chafu yao, wewe ni kiboko. Kesho ni Jumatatu tu, okay. Dada watu nakwambia, siku za weekend ni kula bata, lakini Jumatatu ni siku ya kwenda Ni siku ya kupumzika kwa upande wake. Unasema kwamba nakupenda sana, naona sasa hivi unalingishia gari sasa. Hizo ni gari za gharama jamani. Wanasema kwamba never too late to start making beneficial marks, so glad taking risk. Okay, matangazo haya. Wanasema kwamba kipenzi cha Watanzania, jamani, naona umetoka kwenye kutumia funguo ya gari ya kawaida na wewe umeingia kwenye push to start na kutumia remote. Dada yetu kipenzi Irene Uwoya. Anasema tena kila mtu anamuona, unamuona kabisa kama vile mwanaume ndo usiseme ukiwa okay, hana pesa basi ndevu zinaota haraka mno. Kila siku unaweza shinda saluni ukijumlisha na hasira ndo usiseme kabisa. Sema poverty is a bad thing I say. Acha tu jamani, huyu ni mimi kabisa, akili inakuwaga na hasira mno. Mwanamke mzuri, nakupenda sana Irene Uwoya. Nasema ndo umejua leo, jamani, kama una pesa unakuwaga na visilani sana, binadamu tunakuwa na hasira kweli kweli. Wanasema kwamba mimi nakupenda sana Irene Uwoya, role model wangu, yani wewe ndo kila kitu kwangu. Miaka nenda miaka rudi, still nipo na wewe, watake wasitake wataugulia, lakini bado mimi nakupenda tu wewe mwanamke. Nakupenda sana, nakupenda kweli kweli. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Hey, mambo ni hatari. Mambo ni hatari. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu hapa. Hawa walikuwa ni watu wamekuja kutoa maoni yao kwa mwanadada Irene Uwoya baada ya kuwa ameposti hiyo video na picha tofauti tofauti, akionyesha kwamba sasa hivi kidogo maisha yake yapo safi safi. Watu wanasema kwamba ameshaishiwa, hana pesa, basi wanakuwa wanajidanganya wenyewe, lakini yeye bado anakuambia yuko kwenye njia, bado yuko kwenye njia kuu, anakula vizuri, anavaa vizuri, anaogea maziwa, anaogea asali. Mwanadada Irene Uwoya. Sijui una maoni gani, wewe comment yako hapo chini tunayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea channel hii pendwa kabisa ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata hivyo zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi ni subscribe, baada ya kutokea alama kengele unagusa mara moja, maana yake unakuwa umeturn on notification kila kupostia, basi unakuwa mtu wa kwanza kujipatia taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kuna baadaye ndipo ja akibless. See you